Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uhimidiwe Mungu wetu na Baba yetu uliye hai, uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, ambaye umetujalia tena siku nzuri ya Alhamisi ya leo, ili Mungu wetu tukaweze kukutumikia wewe. Tunakushukuru kwa mkono wako wenye nguvu ambao umetuatamia kwa namna ya kipekee sana. Tunakushukuru Roho Mtakatifu ambaye umetuwezesha kuingia na kutoka kwa kadiri ya neema yako ambayo imekuwa pamoja nasi usiku mzima. Umetulinda na kutuepusha na mabaya. Umetulinda na kutuamsha tena salama Alhamisi ya leo, wakati ambapo miili yetu na fahamu zetu hazikuwa zikijitambua vizuri. Wewe Bwana hukuacha mguu wetu uweze kusogezwa, lakini nguvu zako zimetuatamia kwa namna ya kipekee sana, na imekupendeza tena siku nzuri ya leo kutupa nafasi hii tena Baba, ili tukaweze kukutumikia wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii. Baba yangu na Mungu wangu, ninamsogeza mikononi mwako mtoto wako huyu pamoja nami, ili Mungu ukapate kutusemesha tena neno lako la kinabii katika siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Bwana, ninaomba ukaseme nasi sasa, tuko tayari kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu aliye hai akubariki kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Na kwa sababu kesho ni siku ya Ijumaa, kama ilivyo ada, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku tatu ambazo huwa tunakaa magotini kumlingana Bwana kwa maombi yetu ya kufunga. Na ni shauku ya moyo wangu kwamba Roho Mtakatifu akakupe neema ya kuwa na nafasi hiyo, ili ukaungane pamoja nami aidha kwa siku zote tatu au siku mbili au siku moja, kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo Mungu atakupa nafasi ya kuungana pamoja nasi katika sehemu ya maombi yetu haya ya kufunga ya siku hizi tatu. Mungu akupe neema, ninakuombea Mungu akupe neema kwa kweli, tukaweze kujidhabihu pamoja kwa ajili ya siku hizi tatu. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu yuko pamoja na wewe siku nzuri ya Alhamisi ya leo, hata kupungukia, hata kuacha. Uso wake utatembea pamoja na wewe kila mahali unapoenda kuingia na kutoka. Kila adui atakayejipanga mbele yako, Mungu akamkatilie mbali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na nikukaribisha tena leo, tumekuwa tukiendelea kujifunza somo maalum kabisa la namna ambavyo Mungu anataka kuwa tuwe na uzoefu na yeye. Mungu anataka tuwe na uzoefu na yeye. Na kuna mambo nimekuwa nikijifunza na wewe, na leo tena ninataka nikuongezee package hii ya leo. Nataka nikuongezee hiki ambacho ninataka tukaweze kuwa na uzoefu nacho. Na kitu ambacho ninataka nikuongezee leo ni kwamba mtu aliye na uzoefu na Mungu ni mtu wa tofauti sana. Sijajua wewe binafsi kama ulishawahi kuwa na uzoefu na Mungu. Sijajua kama ulishawahi kuwa na uzoefu Mungu alishawahi kukutokea kwenye eneo fulani la maisha yako. Unaweza ukawa na ushuhuda pamoja nami namna ambavyo hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukuhamisha katika hicho. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukuhamisha katika hicho. Kwa nini? Kwa sababu una uzoefu nacho. Kama una uzoefu Mungu alishawahi kukuponya kwenye maisha yako, hakuna mtu ambaye anaweza kukuondoa kwenye uzoefu huo. Kama una uzoefu wa Mungu kuzungumza na wewe, hakuna mtu ambaye anaweza akakubadilisha katika hicho. Kwa sababu gani? Kwa sababu una uzoefu na kitu hicho. Mtumishi wa Mungu huwa napenda kumwita nabii na mtume Yohana kwenye waraka wake wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 analiandikia kanisa akisema hivi: nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Nadhani ukiona maandiko haya unaweza ukauona uzoefu ndani ya maandiko haya, uzoefu wa kukaa ndani ya pendo la Mungu, uzoefu wa kukaa katika pendo la Mungu. Lakini fungu la msingi ambalo ninataka nitembee nalo leo ni kwenye kile kitabu cha waraka Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 11. Anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu na kila na hila za watu kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua na kukua hata tumfikie yeye aliye katika yote, yeye aliye kichwa, yani Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Ninataka uione picha hii, mpendwa mwana Mungu, picha ya uzoefu kukaa ndani ya Mungu. Ni shauku ya Mungu, na yeye kwa sababu hiyo akatoa huduma tano za uongozi: huduma ya utume, huduma ya unabii, huduma ya uchungaji, huduma ya uinjilisti, huduma ya ualimu. Kwenye madhehebu yetu sio huduma zote hizi zinatambulikana kwenye kanisa, sio huduma zote. Kuna makanisa mengine yanakataa kabisa baadhi ya huduma, hayazitaki, na mengine yamesadiki kwamba huduma zingine zilishapitwa na wakati. Huwa ninatafuta kwenye Biblia huduma hizi wakati gani zilishapita, sijawahi kuona. Sijawahi kuona kabisa. Kwa hiyo huwa nikisikia mtu anazungumza hivyo, wakati mwingine hekima huwa inanituma kukaa kimya, kwa sababu sielewi msingi wake huyo mtu umejengwa wapi. Lakini neno la Mungu linasema nasi kwamba Kristo huyu aliyetengeneza kanisa la Agano Jipya ametoa mitume, ametoa manabii, ametoa walimu, ametoa wainjilisti, ametoa wachungaji na karama kibao, ili kanisa liweze kukua, liweze kuwa na uzoefu na Mungu. Anasema kwamba anataka kuona kanisa likue kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Anataka kila mwili, kila sehemu ya mwili wa Kristo upate kukua, uwe na uzoefu na Mungu, uweze kumjua Mungu. Anaizungumza hii namna ya kukua, anasema kwa kina, kimo, upana, marefu. Anazungumza kwa habari ya uzoefu wa namna ya kukua katika kumjua Mungu. Anataka tukue, tuwe na uzoefu na Mungu kwa kina, kimo, mapana na marefu. Tumjue sana huyu Mungu, tuzame ndani, tuweze kumjua huyu Kristo, tuweze kumjua Mungu aliye hai. Anasema kwenye kile kitabu, Bwana Yesu mwenyewe anasema kwenye Yohana sura ya 17, ukianzia kwenye ule mstari wa kwanza, lakini mstari ambao nataka kuzungumza ni ule wa 3. Anasema maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mungu anataka tuwe na uzoefu na yeye, tumjue yeye, tumjue yeye. Nilikwisha kusema jambo hili siku moja kwamba kama kuna kitu cha thamani kwenye maisha yetu ya wokovu ni kuwa na uzoefu na Mungu, kuwa na uzoefu wa uwepo wake kwenye maisha yetu. Hiki ndio kitu cha thamani sana tunapoingia kwenye wokovu. Uliyeokoka, unayenisikiliza asubuhi ya leo, moja ya kitu kizuri na cha thamani sana kwenye maisha yako ni kuwa na uzoefu na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Kuwa na uzoefu wa kumjua huyu Mungu kwenye maisha yako. Hiki ndicho kitu cha thamani ndani yetu katika Kristo Yesu. Sifahamu kwako kitu cha thamani ni nini. Baada ya Bwana Yesu kukusamehe uovu, makosa na dhambi, kitu gani ni cha thamani kwako tena? Kitu gani ni cha thamani kwako ndugu? Kitu gani ni cha thamani kwako? Kwangu, kitu cha thamani baada ya kuokoka ni kumjua Yesu, kuwa na uzoefu na huyu Yesu, kuwa na uzoefu wa nguvu za Mungu, kuwa na uzoefu na uwepo wa Mungu kwenye maisha yake, kwenye maisha yangu, uwepo wa Mungu kwenye maisha yangu. Hicho ndo kitu pekee ambacho ninataka niwe na uzoefu nacho siku kwa siku, na ndicho ambacho nina strive kukipata, nina njaa nacho, nina shauku nacho, ninataka niwe na uzoefu na huyu Mungu, nataka niwe na uzoefu na uwepo wake kwenye maisha yangu. Hicho ni kitu cha thamani kwangu, na ndicho ambacho Bwana anazungumza kwamba anataka sisi tumjue Mungu, na anasema huu ndio uzima wa milele. Uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma kutukomboa pale msalabani. Huko ndiko kumjua, huo ndio uzima wa milele, na huo ndio uzoefu ambao ninataka tuwe nao, na huo ndio uzoefu ambao pia Mungu anataka tuwe nao kama kanisa. Pendwa mwana wa Mungu, ninapozungumza kwa habari ya kuwa na uzoefu na Mungu ni kitu cha thamani sana. Mungu hajatuita sisi tuwe na malumbano naye, lakini ametuita tuthibitishe kila ambacho tumekuwa na uzoefu naye, kila ambacho tumekuwa na uzoefu nacho kwa kukiona, kwa kusikia na kuwa na uzoefu nacho kila siku kwenye maisha yetu. Watu ambao hawana uzoefu na Mungu aliye hai wanaweza wakawa na maneno mengi sana ya theolojia, lakini hawawezi wakamuelezea Mungu kwa uzoefu. Nyakati fulani nilipata nafasi ya kumshangaa mtu mmoja. Tulianzisha malumbano kwenye mitandao. Ni mtu ambaye ninamfahamu na nina uzoefu naye, nilianza naye huduma, lakini nikashangazwa na kitu hicho kwa sababu ya theology aliyokuwa anaileta kwa habari ya huduma tano ambazo Kristo amezitoa kwa kanisa. Akawa anajaribu kusema kwamba huduma zingine zimeshakwisha baada ya kanisa la kwanza la Agano Jipya kufanya kazi. Nikamuuliza namna ambavyo zilishaishaje, kwa wakati gani na kwa namna gani. Aliweza kukosa majibu vizuri. Lakini ninachotaka kujenga hapa msingi ni nini? Theolojia ni kitu kizuri sana kukisoma. Theolojia ni kitu kizuri mno, lakini mara nyingi kimewamisilidi watu kushindwa kusimamia kwenye kweli ya Kristo, kwa sababu watu wamekosa uzoefu wa kutembea na Mungu katika mambo ya Mungu. Kumjua Mungu, ndugu, sio kusoma theology peke yake. Kumjua Mungu ni zaidi ya theology. Kumjua Mungu ni zaidi ya kwenda chuo. Ndugu, Mungu sio sayansi. Mungu ni uzoefu. Huwezi ukamwelezea Mungu kwa sababu tu umesoma theology au umesoma sayansi. Ndugu, Mungu sio, Mungu ni uzoefu. Uzoefu wa kutembea na Mungu kwenye maisha yako unaweza ukaielezea hadhara vizuri kuliko uzoefu wa kukaa darasani kusoma vitabu vilivyoandikwa na wanadamu na theory za wanadamu. Kwa sababu nataka tu nikupe siri, inawezekana watu wengine wakachukia, lakini naweza nikakueleza kwamba madhehebu yetu yametokana na theory za theolojia za wanafilosofia wetu kwenye dini zetu, ndio tukatengeneza hizi. Kwa hiyo ukimkuta kiongozi akashindwa kuwa na uzoefu na Mungu, maana yake ni nini? Anabaki kwenye theolojia tu, anabaki kwenye uzoefu wa masomo ya darasani, lakini sio masomo ya kutembea na Mungu kwenye maisha ya kila siku. Tunahitaji watu mamia na maelfu ya watu ambao wana uzoefu wa kutembea na Mungu kwenye maisha yao ya kila siku na sio kwenye theolojia pekee. Tunatamani tujue theolojia itutoe tongo tongo, lakini tukae kwenye uzoefu na kumjua Mungu, uzoefu wa kutembea na Mungu, uzoefu wa kumwona Mungu. Unajua kuna utofauti sana wa daktari kukaa tu darasani na yule ambaye amekaa field kwenye vitendo. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti. Tunataka tuwe na uzoefu. Tunataka tuwe na uzoefu na huyu Mungu, sio uzoefu wa theolojia peke yake. Tunatamani kuwa na uzoefu, tuwe na ujuzi kwenye theology, lakini tuwe na uzoefu kwa vitendo katika kumjua huyu Mungu, kwa sababu Mungu sio sayansi, Mungu ni uzoefu. Ni uzoefu kabisa mpendwa. Hatuna haja wala hatuna sababu ya kuwa na majadiliano kuhusu mambo ya Mungu kama hatuna uzoefu. Hatuna sababu yote kuwa na majadiliano. Hivi ni vitu viwili ambavyo haviwezi vikaingiliana. Mtu aliye na uzoefu na Mungu Ni mtu ambaye anatembea vizuri na Mungu, ana nguvu kubwa ya Mungu ndani yake. Anaweza akathibitisha kila kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yake. Anaweza akathibitisha. Anaweza akathibitisha. Kwenye Matendo ya Mitume sura 17, ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu, of course mimi nataka niuzungumzie ule mstari wa tatu hasa, lakini ukianzia kwenye ule mstari wa kwanza ukaenda mpaka ule wa tatu, Biblia inasema hivi: wakiisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake, unaona, anasema kama ilivyokuwa desturi yake, maana alikuwa na uzoefu wa kufanya hicho kitu. Anasema akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko sabato tatu, akiyafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na kwamba Yesu huyu ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Hawa watu wa Apolonia na Amfipoli walikuwa hawana uzoefu na Kristo na Yesu kama Kristo. Walikuwa hawana uzoefu huo. Walikuwa hawana uzoefu na huyu Mungu, huyu Kristo aliyefufuka kutoka kwa wafu. Kwa hiyo Paulo anawaambia kwa uzoefu wake na ujuzi wake wa theology. Ukumbuke huyu alikuwa amekaa miguuni pa Gamalieli, alikuwa profesa huyu, alikuwa profesa amekaa miguuni pa maprofesa na maprofesa wa theology akina Gamalieli. Kwa hiyo alikuwa na uzoefu mzuri wa theology. Na sasa anamzungumza hapa Yesu kwa uzoefu. Nilikwambia jana, katika uzee wake Paul anathibitisha, anasema mimi ninataka niendelee kumjua zaidi Yesu na uwezo wa kufufuka kwake. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, tunataka tumjue Yesu na uwezo wa kufufuka kwake. Tunataka tumjue huyu Yesu kwa kina, kimo, mapana na marefu. Tusitake kumzungumzia Yesu wa theology tu, wa theory tu, na theology tu. Hapana, tunataka tumzungumze Yesu ambaye tuna uzoefu naye. Tunataka tumzungumze Yesu tukiwa na uzoefu, uzoefu wa kuponya, uzoefu wa kusamehe, uzoefu wa kuinua watu, uzoefu wa kufufua watu, uzoefu wa kurehemu. Tunataka tumzungumzie huyu Yesu tukiwa na uzoefu. Ninamjua huyu Yesu aliyenisamehe dhambi. Ninamjua huyu Yesu aliyenitoa matopeni. Ninamjua huyu Yesu. Ninamjua huyu Yesu mpendwa wangu. Huyu Yesu ninayemjua, ninajua hata wewe anaweza akakusaidia. Inawezekana kuna wakati ambapo ulikuwa huna uzoefu naye, umejaribu kwenye nyakati fulani fulani kusimama kwenye wokovu lakini ukashindwa, unakosa uzoefu huo. Leo Bwana Yesu yuko tayari kwenda kukusaidia. Inawezekana kuna majira na nyakati fulani fulani ambazo ulitamani kuwa na uzoefu na huyu Mungu, ukajaribu kwa namna moja au nyingine lakini ukashindwa, na ikafika mahali ukakata tamaa. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, Alhamisi ya leo Bwana anataka akusaidie ukawe na uzoefu naye. Anataka Mungu akusaidie ukawe na uzoefu naye. Leo anaweza akakusaidia. Bwana wangu anaweza akakusaidia. Mungu wangu anaweza akakusaidia. Anaweza akakusaidia mpendwa. Anaweza kukusaidia kabisa. Anaweza akakusaidia ukaweza kuinuka na ukaweza kuwa na uzoefu. Lakini ninatamani sana, ni shauku ya moyo wangu, ninatamani sana kwa kweli, uzoefu huu unaanza na mtu kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hii ni hatua ya kwanza kabisa kwa mtu yeyote ambaye anataka kuwa na uzoefu na Bwana Yesu. Unataka kumjua Yesu, unataka Yesu akutoe hatua moja kwenda hatua nyingine. Hatua ya kwanza kabisa inaanza na wewe kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hatua hii ya kwanza, unaweza ukapiga hatua nyingine mbele. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, anaweza akaanza kukusaidia kupiga hatua moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, na utashangaa namna ambavyo Mungu anaweza kukusaidia ukaendelea kuwa na uzoefu mkubwa. Utakuwa na uzoefu na Yesu anayesamehe. Utakuwa na uzoefu na Yesu mponyaji. Utakuwa na uzoefu wa Yesu anayetenda ishara, miujiza na maajabu kwenye maisha yako. Utakuwa na uzoefu mbalimbali wa kutembea na Yesu kwenye maisha yako. Kila mmoja aliyempokea Yesu na ameamua kuishi maisha ya kumtumikia Mungu ana uzoefu wa namna ya kipekee ambao Mungu amekuwa akimtumia kwenye maisha yake. Leo ninaweza nikakupa nafasi tena. Bwana amenituma kwako, anatamani kukutengeneza wewe ukawe na uzoefu naye, na leo anataka akusaidie. Na hii ni hatua ya kwanza.
Umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama ulikuwa umerudi nyuma, yamkini ulikuwa umeanguka, Bwana bado ana haja na wewe. Anataka kutengeneza tena kwa upya. Anataka kutengeneza mpendo wangu. Na mimi ninataka nikusaidie asubuhi ya leo kaweze kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama uko tayari, hebu ungana pamoja nami ukiungama maungamo haya kwa ajili ya utukufu wa Mungu aweze kukusaidia uweze kusimama tena imara. Hebu sema, Ee Bwana Yesu. Sema tena, Ee Bwana Yesu, nimesikia sauti yako. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe Bwana, na sistahili kuitwa mtoto wako. Asubuhi ya leo ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala kuanzia siku ya leo na hata milele. Karibu ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu, amen. Kwanza hongera kwa kuokoka. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo umeifanya, na hatua ya pili ambayo ninataka uifanye, kama ulikuwa huendi kanisani, tafuta kanisa lililo karibu na wewe. Watu wamekusudia kabisa kuwa wanakutana kwenye maombi. Hebu nenda ukamwambie mchungaji au kiongozi wa hilo kanisa, mwambie mimi nimeamua kuokoka, nimeamua kumrudia Yesu, nimeamua kumpokea Yesu, nataka nimtumikie huyu Yesu. Mwambie kiongozi. Halafu anza sasa kutembea, anza kujiunga nao, jifunze pamoja nao ili uweze kukua, umjue Yesu, uwe na uzoefu naye. Mtu aliye na uzoefu na Yesu, mtu aliye na uzoefu na huyu mwana wa Mungu hawezi kuyumbishwa na kitu chochote. Haijalishi dhoruba itakayokuja kwenye maisha yake, hawezi hata siku moja kurudi nyuma. Hawezi, ndugu yangu. Mtu ambaye hana uzoefu na Mungu ndio huyo akipitishwa kwenye majaribu mawili matatu anarudi nyuma na kuanguka. Nikusihi mpendo wangu katika jina la Yesu, hebu leo uchukue hatua mpendo wangu ya kuweza kusimama imara ili Mungu akaweze kukusaidia. Ninataka niombe kwa ajili yako. Kuna mtu ni mgonjwa, weka mkono wako kifuani ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya neema yako. Kristo unasema uzima wa milele ndio huu, watu tumjue Mungu wa kweli na wa pekee, huyu Baba yetu wa mbinguni, lakini pia tukujue na wewe Yesu Kristo, tumjue na Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu na ndani ya kanisa. Wewe waujua moyo wangu Bwana, hii ni shauku ya moyo wangu, nikujue wewe Bwana na uwezo wa kufufuka kwako, nikujue wewe Yesu na nguvu zako, nikujue wewe Yesu na neema yako, nikujue wewe Yesu. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu na kwa ajili ya mama huyu uliyenipa nikuwe pamoja naye. Ninakushukuru sana Baba. Ndio maana kila siku natuona mbele zako tukitamani kujifunza kitu kipya kutoka kwako, maana una mambo mengi katika hazina yako. Na wewe unasema kwamba mwalimu mzuri ni yule atoaye mambo ya zamani na mambo mapya katika hazina yako. Kila siku Baba umekuwa ukitupa neema kujifunza mambo, na sisi tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu Bwana. Ninamuinua mtoto wako huyu aliyekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, ninaomba ukamlinde, ninaomba ukamtunze, ninaomba ukamfadhili, ninaomba ukamsaidia kukua, akikujua wewe, akiujua uwezo wa nguvu zako, akikujua Mungu katika maeneo mbalimbali, maana wewe ni Mungu ambaye unatamani tukujue kwa kina, kimo, mapana na marefu, wala tusiyumbishwe na hila za adui katika nyakati hizi za siku za mwisho zilizojaa mafundisho ya uongo na ya udanganyifu, walimu wa uongo, manabii wa uongo, wachungaji wa uongo. Baba, ninaomba ukatuepushe nao katika jina la Yesu. Ninamuinua mtoto wako huyu, ninaomba Baba ukapate kumsaidia aendelee kuyatamani maziwa asiyogoshiwa. Bwana, akaendelee kukua katika mapenzi yako. Neema yako Baba ninaomba ikawe juu yake. Ninamdhabihu mikononi mwako Baba, nikimwombea neema, nikimwombea nguvu, nikimwombea Baba yangu na Mungu wangu, utukufu wako Baba ukawe juu yake. Ninaomba neema kwa ajili ya ulinzi wako, ukamlinde dhidi ya mashambulizi yote ya kiroho ambayo yatakuwa yanamshambulia yakitamani kumwangusha na kumrudisha nyuma. Baba, ninaomba ukamsaidie, mkono wako wenye nguvu Baba ninaomba ukawe juu yake, wewe ukapate kumwezesha Bwana. Nguvu zako, uweza wako, mamlaka yako Baba yakawe juu yake. Muinulie watu kumsaidia kukua pamoja naye katika kukujua wewe. Lakini pia Baba yangu na Mungu wangu, ninamwombea mtoto wako huyu, ninaomba nguvu zako Baba zikawe juu yake. Mtoto wako huyu ambaye amekuwa ni dhaifu, amekuwa ni mgonjwa, Baba ninaomba ukapate kumponya. Mponye Mungu wangu na Baba yangu katika jina la Yesu Kristo, katika udhaifu wa mwili wake ambao umekuwa ukimsumbua, katika jina la Yesu ninaponya kila ugonjwa, kila ugonjwa kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo, miguu kuwaka moto kwa jina Yesu, ninakuamuru achia miguu hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaponya miguu hii mahali popote mtu huyu alipo, ninaponya miguu hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaponya kila udhaifu kwenye miguu hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na Baba, ninaomba ukapate kuwainua watoto wako na kuwafadhili. Ninaibariki siku nzuri ya Alhamisi leo, watoto wako wanapoenda kuingia na kutoka kwenye majukumu yote. Baba, ninawainua mikononi mwako, walinde, watunze, wafadhili, na Mungu ukaendelee kuwafunika kwa mkono wako wa neema. Wabarikie Mungu, ukapate kuwafadhili kwa mapenzi yako. Baba, utukuzwe kwa kuwa ni Mungu mwema, tena ni Mungu mwaminifu. Kila mahali watoto wako wanapoenda kuingia na kutoka, ninaomba utukufu wako ukapate kuwalinda. Adui atakayetokea kwa njia moja, Bwana ninamfukuza kwa njia saba katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako. Na ninaomba neema yako Baba, kila silaha itakayofanyika juu ya mtoto wako huyu haitafanikiwa katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ni neno gani gumu la kukushinda wewe Bwana, maana yote yanawezekana kwako, yanawezekana kwako Jehova, juu ya mtoto wako huyu siku ya leo, katika biashara zake na kazi zake. Mungu, ninaomba ukamfadhili. Neema yako Baba ninaomba isimpungukie. Utukuzwe Mungu wangu, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninakushukuru Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki sana. Neema ya Kristo iwe juu yako tunapoenda kutembea katika siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Kesho jiandae tunapoanza maombi tena kufunga ya weekend, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa masaa 12 kila siku, tukamlingane tena Bwana. Kuna ufunuo wa maombi maalum ambao Bwana amenipa tukatembee nayo katika siku hizi tatu. Mungu wangu akubariki.